Navaa vizuri. Umeona hapo mweupe? Mjini maji yao yana vitu fulani ukioga.
Karibu sana.
Asante sana kaka.
Hapa ni nyumbani kwangu.
Ndio.
Jisikie huko huru.
Asante sana kaka.
Maeneo yote haya kwa free, na sio hapa tu kwamba ni nyumbani, na nyumba nyingine ziko somewhere hivi.
Ndio.
Karibu sana. Na kama nilivyotoka kuongea na wewe ukiwa kijijini,
Ndio kaka.
lengo kubwa la kukuita uje hapa, uje ufanye biashara na mimi, kwa sababu mimi ni mfanya biashara wa madini.
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa kama kijana wangu wakuwa unafuatilia biashara zangu.
Sawa sawa.
So kwa muonekano wako hivi siwezi direct kukuingiza kwenye biashara hiyo.
Sawa sawa.
Nitakupeleka kwanza katika maduka yangu, maana nina maduka ya nguo pia.
Ndio.
Nitakupeleka kwenye maduka yangu ya nguo, baadaye nitakuangalia ufanisi kazi wako ukoje. Nikiona kwamba unaelekea vizuri, basi nitakuisha huko.
Kiukweli kaka, mimi nashukuru sana. Yaani kwa sababu hata huku mjini mimi sijawahi kufika. Kwa hiyo nashukuru sana hata kwa kutuma nauli na mimi kufika huku mjini.
Karibu sana.
Asante sana kaka.
Wote tutaendelea kuishi hapa mimi na wewe.
Sasa.
Nitakuwa naangalia ufanisi kazi wako ukoje.
Sasa.
Kijana, kitu cha kwanza ambacho najaribu kukusisitiza uwe nacho makini sana. Kwanza, juhudi katika kazi.
Ndio.
La pili, uaminifu.
Sawa sawa.
Ukishaweza kumudu hivyo vitu, utafurahia maisha.
Da, kaka, yani mimi kwanza nikutoe hofu. Mimi ni kijana mwaminifu sana kwa sababu hata huko kijijini wananipaga maeka yao, nalima vizuri kabisa bila tatizo lolote, napata pesa yangu, mimi naendelea na maisha yangu kaka. Nikutoe hofu kabisa kwenye hilo.
Basi karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana kaka.
Asante.
Sasa nashukuru sana.
Karibu ndani.
Asante kaka.
Kachite, mimi nimekuita hapa nina matatizo.
Nakusikiliza mdogo wangu Penina.
Yaani kaka Juma kuanzia ameenda mjini hatukumbuki na wala tusaidii kwa lolote. Yaani hapa ninapoongea na wewe, mama yupo hoi ndani anaumwa. Na mimi ndo napambana nijue tunakula tunafanyaje. Na kuanzia jana hapa hatujala kakaangu unaponiona.
Da, Penina mdogo wangu, pole sana. Lakini unajua unanichanganya kidogo akili yangu, kwa sababu habari ninazozipata Juma huko mjini anavyoishi ni maisha mazuri, ni mtu wa bata tu kila siku. Sasa anashindwa kuwasaidia kweli nyinyi?
Yaani kakaangu, kaka Juma kila ninapompigia simu ninapomueleza matatizo hapa nyumbani, hataki kunisikiliza na wala hataki kunisaidia kwa lolote. Yaani mimi ndo nijue nipambane tunakula nini.
Usijali mdogo wangu Penina, ili mradi ushaniambia mimi kakako, limeisha hilo swala. Lakini Juma unajua ananichanganya sana. Yaani Juma amekuwa ni mtu wa night club tu, kujirusha, anashindwa kuwajali.
Hatusaidii kuanzia ameenda mjini hajawahi kututumia hela hata siku moja.
Basi usijali mdogo wangu. Mama naye anaendeleaje?
Mama hali yake bado ni ile ile, sio nzuri.
Sasa mimi nilikuwa napita, kuna sehemu nilikuwa nawahi hapo kazi zangu. Jioni nitakuja.
Sawa, mimi nitashukuru.
Sema nisikuache vivi mdogo wangu. Ngoja nikupe hata 2000 3000 hapa uangalie. Itakusaidia kidogo mdogo wangu.
Aya, asante.
Haya Penina.
Aya.
Sema ukiwa na matatizo usiache kunitafuta.
Sawa.
Umesikia mdogo wangu eh?
Sawa.
Haya, tutamsalimia Rebeka.
Aya.
Haya basi jioni nitakuja.
Aya.
Ndio bosi.
Katika siku ambazo nina furaha ni kati ya wiki hizi.
Ndio.
Yaani nina furaha.
Ndio bosi.
Nimekuja kugundua kitu, wewe Juma mchapakazi sana.
Nashukuru sana bosi.
Nimekuja kugundua kwamba kuna sehemu kwamba nilikuwa napigwa sana na vijana wale waliotoka.
Mimi nashukuru bosi. Nashukuru sana. Na unakumbuka kabisa hapo awali nishawahi kukuambia kwamba mimi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo nashukuru kama umeona kweli kazi yangu, mimi nakushukuru sana bosi wangu.
Na nimeona kwa vitendo, kwa maana kwa wiki chache hizi yaani umeniingizia faida kubwa sana ambayo sikutegemea kabisa.
Ndio. Asante sana.
Good news. Nilikwambia somewhere na nyumba
Yeah, ndio.
kule kuna wapangaji. Kwa hiyo nimeona kwamba niwatoe wale wapangaji, wewe uende ukaishi kule.
Kweli bosi.
Serious.
Nashukuru sana bosi. Nashukuru sana sana sana. Nashukuru sana bosi.
Na utakapokuwa umehamia kule ndipo nitakapokutoa kwenye maduka sasa uje lasi kwenye biashara ya madini
Ndio. Unasema?
na kurudisha katika madini.
Wow! Nashukuru sana bosi. Yaani bosi sijui nisemaje yani. Yaani kiukweli, yani bosi mimi nimefanya kazi mzuri sana na nahisi huko nitafanya kazi zaidi ya huko nilipokuwa nafanya mwanzo.
Nimeona na ndio maana nakutoa kule na kuleta huko.
Yaani nakuombea ubarikiwe kaka.
Usiwaze, tuko pamoja.
Eh? Asante sana bosi.
Tunaelekea kazini.
Nina kazi. Asante sana bosi. Nashukuru.
Imekuwaje tena Penina?
Amegongwa na pikipiki, amevunjika mguu.
Ah. Huyo dereva bodaboda mlimpata?
Hatujampata. Alipomgonga amekimbia. Sisi ni watu tu ametuita twende tukamuone tuambuke kwenye alio.
Ah, asiye kaumia kweli mtoto. Sasa hivi mlimpeleka hospitali?
Hatujampeleka. Ni kuna mzee tu anamtibu kienyeji.
Mwanangu Rebeka pole. Utapona mwanangu eh. Ah, jue kaumia sana. Sasa uliwasiliana na Juma?
Juma nilimpigia simu. Nilipomwambia tu habari kwamba Rebeka amevunjika mguu, hakutaka kunisikiliza, akanikatia na simu. Baada ya hapo nampigia tena, anipokelee.
Na baba wa mtoto Chesa?
Yaani baba wa mtoto kuanzia ameondoka, sijui yaani kama ni mzima au la. Sina mawasiliano naye yoyote kakaangu.
Ah. Pole sana Penina mdogo wangu.
Asante kaka Chiche.
Kwa sababu najua wanakupa majukumu ambayo hata umri wako bado. Ah. Sasa cha kufanya mimi nitakuja kesho huyu tumpeleke hospitali. Kwa sababu inabidi akapigwe x-ray huyu ili ajulikane kama kavunjika au ameteguka. Hii ya kienyeji inasaidia sawa, lakini si salama.
Sawa kaka, mimi nitashukuru maana ndio umenisaidia pakubwa sana.
Usijali mdogo wangu Penina, mimi ni kaka yako kama Chesa kama Juma. Huyu tutampeleka hospitali kesho afanyiwe hapa x-ray, apigwe kabisa na pepio.
Sawa kaka.
Usijali. Pole mwanangu eh. Haya, utapona. Sema Juma anakosea sana.
Karibu bana.
Asante kaka.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie huko nyumbani.
Nashukuru sana kwa kweli.
Kama tulivyoongea kule kwamba hii nyumba alikuwa anaishi wapangaji, nikaona sio vyema tuendelee kubanana pale.
Ndio. Kweli kabisa.
Kwa nije kuweke hapa uendelee kufanya mambo yako. Yaani jisikie huko nyumbani.
Ni kweli kaka, ni kweli.
Ndio. Na pale tulipotoka
Ndio.
pale nina ukarabati kidogo. Lengo langu kwamba wakati naendelea kukarabati pale, mimi nitahamia Goba kule.
Ndio. Kiukweli kaka, niseme kwa hapa mjini umejua kujiwekeza sana.
Ndio.
Kwa sababu kama vile ukiacha nyumba unaoishi kule, ile nyumba ya Goba ni nzuri sana. Tena nahisi ukikaa pale itakupendeza sana kakaangu.
Itakuwa vizuri hata wewe pia, ndio maana nikaamua nije kukuleta hapa kwamba tusijibane bane pale, na wewe ujiachie, kwa sababu kijana una mambo yako mengi ya kufanya.
Kweli kaka. Kweli kaka, nashukuru sana.
Kwa hiyo twende nikakuonyeshe maeneo ya jikoni, chumba cha kulala.
Odi. Odi.
Nakuja.
Ah, Juma. Vipi ndugu yangu?
Samahani, sijui hata nazungumza na nani.
Ah, Juma. Chite hapa, Chitemo. Alafu Juma sasa hivi maarufu wewe ndugu yangu. Yaani nimekuulizia kidogo tu pale, nimeletwa na mtoto hadi hapa.
Chitemo.
Chitemo kijijini kule. Da, bora kwanza tuongee ndugu yangu ndani nipumzike maana nimechoka.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Sawa. Naomba usubiri kwanza. Usiwashobokee watu usiowajua. Si unanielewa? Mimi sikufahamu. Acha tu jina lako. Yaani hata kuwa mfanyakazi wangu wa ndani wewe haupaswi. Tafadhali. Tafadhali usije ukaingia humu ndani. Iwe mwanzo wako na mwisho kugonga ile geti. Nadhani umenielewa.
Juma. Ah, Juma acha masiala bwana Juma. Juma acha utani bwana. Juma unijui Chitemo?
Sikia wewe.
Wewe Juma, kakako yule Chesa, mdogo wako Penina, mimi si rafiki yenu Chitemo, tuko tunafanya wote kazi.
Usilazimishe mimi kukufahamu. Sawa? Mimi wewe sikufahamu. Tena angalia, yaani hapa mjini watu hawaji tu kuwagongea ugongea watu usiowajua. Unanielewa? Mwanzo na mwisho kuingia hapa. Tafadhali usitaki nikufanyie kitu ambacho hata mimi roho yangu iniume.
Juma acha bwana masiala yako bwana.
Sikiliza wewe kijana, umesikia? Sawa. Mimi sikujui, unijui. Kuanzia leo mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Sitaki kabisa nikuone. Mpumbavu wewe. Sasa siku nyingine uje kugonga afu utaona mimi nitakufanyia nini.
Sawa. Juma! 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 Wa Juma! Sasa huyu Juma jamani. Mimi nimekuja tu na maagizo nimepewa na mdogo wake Penina. Mama yao amekufa, yeye hajui. Kaka Chesa naye haonekani toka alipoondoka, hajui. Sasa mimi hizi taarifa nitampa nani kwa kweli? Yaani Juma kuja mjini tu ndo amebadilika kiasi hichi. Kwa hiyo watu wanasema mjini ni pabaya. Nimeamini mimi leo. Haya Juma, baki na maisha yako mazuri. Mimi naenda bwana. Sawa, mimi ndo Chitemo.